Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu tena katika kipindi cha watoto, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili mida kama hii. Lengo hasa la kipindi hiki ni kuweza kufundisha vijana wetu au watoto wetu. Na leo kama kawaida, naona leo timu imetimia kabisa, tofauti na wiki iliyopita tulikuwa na upungufu, lakini leo timu imetimia. Kuna mengi ya kuzungumza na yenye faida ima kwa watoto hata kwa wazazi. Mada ya leo bado tupo katika mwendelezo wa mada yetu ya adabu za kula. Adabu za kula ni namna gani Muislamu au mtoto wa Kiislamu anaweza kula chakula au kunywa kinywaji. Na katika wiki iliyopita tulitaja baadhi ya adabu. Nadhani wale ambao waliokuwa pamoja nasi walipata faida baadhi, lakini leo tu katika mwendelezo. Na kabla ya kuendelea na adabu zingine, kwanza turudi nyuma ili tuweze kwenda sambamba na adabu zile ambazo tulizozianza wiki iliyopita. Mimi ni mtangazaji wako Mansur Bigarama, niko na vijana wangu hapa Almu'min na An-Nahdi na Muhammadi na nani ndugu yangu jina lako
أيمن سعيد. أيمن سعيد.
Ayman. Yuko na ndugu yake mwingine anaitwa nani jina lako?
أيهم. أيهم.
Changamka, nani?
أيهم.
Ayhad. Hii ndio timu yangu ya leo mpenzi mtazamaji. Lakini unaweza kushiriki nasi kwa kupiga simu na ukipiga simu mpenzi mtazamaji, hasa wewe kwa mtoto, basi tunaomba na wewe ututajie miongoni mwa adabu za kula ambazo wewe unazifahamu au ambazo wewe umesoma madrasa au mzazi wako amekufundisha. Basi unaweza kushiriki nasi kupitia namba ya simu ambayo itapita katika runinga yako hapo mbele. Moja kwa moja tuingie katika mada yetu, adabu za kula. Mu'min, naona leo umejiandaa sana leo eh?
Naam. Ndiyo.
Sawa sawa kabisa. Muhammad, unakumbuka tulisoma adabu baadhi za kula, si ndio? Vipi ulivyorudi nyumbani ulizifanyia kazi au tulisoma tu tukaziacha hapa?
Umefanya kazi.
Umefanyia kazi kweli kabisa? Nitampigia simu ama nitamuuliza. Nyinyi wiki iliyopita hamkuwepo, sawa eh? Na baadhi ya watazamaji hawakuwepo katika wiki iliyopita. Sasa kabla ya kwenda mbele, embo Mu'min, tutajie miongoni mwa adabu za kula ambazo tulizozianza wiki iliyopita, ili wenzetu ambao hawakuwepo basi waweze kupata faida na wale ambao watazamaji hawakuwepo na wapate faida.
Naam.
Fadhili.
Kwanza kitu cha mwanzo,
Naam.
tuseme mfano wageni wamekaa au familia nyumbani,
Naam. Naam, naam.
lazima lazima tuweke chakula.
Naam.
Kwa hiyo lazima nini
Lazima nini?
lazima
Sahani au sinia?
mkubwa yani mtoto yani aende kuleta chakula afu alete.
Mkubwa wa familia, baba au mtoto wa familia. Aha, kwa maana kwamba mtoto ndiye mwenye haki ya kutoa chakula jikoni na kupeleka wapi?
Naam.
Sebuleni, pale ambako ndiko kunakuliwa chakula.
Naam.
Hiyo ni adabu ya kwanza ambayo tumejifunza katika wiki iliyopita. Muhammad, tutajie adabu nyingine ya kula ambayo tunaikumbuka wewe ambayo tumepitia wiki iliyopita.
Yoyote.
Yeyote, lakini katika ambazo tumesoma wiki iliyopita.
Kama mathalan wageni wamekuja,
Naam.
tuanze kumpa mkubwa kuenda mpaka mduchu.
Mpaka mduchu. Huyo mduchu ndo nani wewe? Aha, kumpa nini sasa?
Kama kumwonyesha, kumpa, kuweka, kumnawisha.
Kumnawisha. Yaani ni hivi, kwenye kunawa, kwenye kumnawisha, kwenye kunawisha watu kula, kwanza anatakiwa aanze kunawisha aliye nani?
Mkubwa.
Mkubwa. Sio unaweza kunawisha wewe, utakuwa sina adabu au unasemaje? Lakini nikimwanza baba, nikija mama, nikija kaka, dada, Alafu ndo nije mimi sasa. Hapo ndo nitoka ndani sawa. Lakini nikianza tu nimefika hapa naanza kunawa mwenyewe kwanza. Alafu ndo naonyesha baba na mama, unasemaje wewe mwenyewe?
Ile itakuwa sio adabu.
Si adabu. Kwa hiyo lazima tuanze mkubwa, shuka, dada, mjomba, nana nana mpaka umefika wewe mwenyewe. Twende nyingine haraka haraka.
Nyingine yani ule mbele yako.
Naam, tumesema kwamba Muislam au Uislamu unatufundisha kwamba unapokula lazima ule wapi? Mbele yako.
Mbele yako.
Unaona hii meza ilivyo? Ina pembe ngapi? Ina pembe ngapi?
4.
4.
4. Na mimi nimekaa katika pembe hii hapa, sawa? Wewe umekaa hapo, wewe umekaa hapo. Huyu shekhe kakaa kwenye katikati ya pembe na huyu Muhammad amekaa katikati ya pembe, sawa? Kwa mimi nitakula mbele yangu hapa, sawa?
No.
Siwezi nikatoka hapa nikaja kula kwa nani?
Kwa sehemu nyingine.
Au nije nikala huku, au niende kale kwa Muhammad kule nikafate nyama, au nifate kwako maharage huko.
Kama ulivyosema siku ile, hata ukiona kuku wala usichukue mpaka mwenyewe akupe.
Naam. Ukiona nyama upande wangu huku, kwa kweli hakuna nyama, basi wewe subiria hapo hapo. Wewe endelea kula mpaka uifikie nyama yangu huku. Usitoke hapa ukaenda kuchukua nyama iliyokuwa mbele yangu, utakuwa umefanya kosa. Itakuwa si adabu ya kula.
Na watu wengine shuleni, yani tukifanya fata, wao wanaenda kula huku, anafata huku kitu kizuri, kama hapa ameona bagia, anaenda kufuata kule berga la unyama.
Sasa katika adabu za kula, hata kikiwa ni kibakuli, lakini andikia ule wapi? Mbele yako. Sawa? Hata kama kwako hakuna mchuzi, wewe kula hivyo hivyo mpaka ufikie mchuzi. Usije kala mbele ya mwenzako. Sasa hiyo ni katika adabu mojawapo ambazo tumezisoma wiki iliyopita. Unasijua adabu tulizosoma wiki iliyopita ndugu yangu? Tutajie. Nadhani labda atakuwa anakumbuka. Labda atakuwa amemwambia labda nyumbani huko,
Wala hajaniambia.
Hajakwambia.
Mimi na kuna hadithi imesema ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalika.
Naam. Marhaba. Ni katika hii hadithi tulisoma wiki iliyopita kama unakumbuka. Pale Mtume swalla salam alipomwambia kijana samillah wakul biyaminika wakul mimma. Hebu isomeni yote nisikie.
Ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalika.
Bismillah wakul biyaminik wakul mimma yalik.
Hamtoe sauti, mume nisikusikii. Someni tusikie sauti, nisikie sauti. Samillah ya ghulam.
Ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik.
Kwanza inaanza an Abi Huraira kul biyaminik wa kul,
Bado sijasikia mimi niliposoma.
lakini bado inaanza na an Abi Huraira radhiyallahu anhu.
Huko tusiende, nataka hiki kipande tu basi. Hapa hichi kipande tu hiki ya ghulam samillah wakul biyaminika wakul mimma yalika.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nani anaweza akatuletea tafsiri ya hadithi hii vizuri kabisa? Unajua Kiswahili wewe?
Ndio.
Sio kuongea Kiarabu hapa.
Ya ghulam, wewe kijana, samillah, yani mtaje Mwenyezi Mungu, wa kul biyaminik, na ukule na mkono wa kulia, wa kul mimma, wa kulia huyu wa kul mimma yalika, na unakula mbele yako.
Wakulia si bwana, mbona uonyeshe? Wakul
Mimma yalika, unakula mbele yako,
na ule kilichokuwa mbele
mbele yako.
Mbele yako.
yako. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaposoma hapa kumbe kuna hadithi ambazo Mtume anafanyaje? Anatufundisha kabisa. Yaani Uislamu haujaacha kitu. Umeona? Tofauti na dini zingine, Uislamu unafundisha kila kitu, hata kuvaa unaambiwa kuna dua ya kuvaa. Jamani, yaani tena kuvaa nguo tu mpaka nisome dua. Umeona? Uislamu ni raha yake. Unajua dua kusoma dua ya kuvaa nguo?
Mimi naijua,
Haujui wewe, haujui wewe mshamba wewe. Unajua dua ya kuvaa nguo? Haujui wewe. Hata hujui.
Unasema tu bismillah.
mimi naijua lakini nishasahau, lakini
Hautaki kusahau kwa
Hadi nimeshaisahau.
sikumbuki siku.
sababu kila siku unavaa, si ndio? Sasa kama kila siku unavaa, kwa nini usahau?
Mimi nasema tu bismillah.
Ndio bismillah, lakini kuna dua yake.
Naikumbuka nayo kitabu yake nyumbani.
Nimeshaisahau.
Sasa wiki ijayo mimi nitawaulizeni hiyo dua.
Haya.
Akija kama ukihifadhi
Bakora.
na konzi. Twende nyingine.
Basi hivyo.
Ni hizo hizo ambazo tumesoma, lakini hapo katika hadithi hii kuna adabu ngapi hapo ukiziangalia za kula chakula?
Umetupa mfano. Umetupa mfano.
4. 4.
1, 2, 3 na 3, 3.
Lakini kuna ya tatu, lakini kuna ya nne hajaitaja.
Na 4 kuna umetupa mfano kidogo.
Yaani kwanza yani
Upi?
Mfano wa kukaa chini na kuni meza.
Huo ni hiyo tulizungumza wiki iliyopita.
na nani na kunawa mkono kwanza
Vyote tulivizungumza wiki iliyopita. Mume nikasahau alikuwepo.
Mimi sijasahau.
Umeona katika adabu za kula tumesema kwamba lazima unawe mikono, ndio ambayo tumesema pale lazima unawisha wakubwa.
na kufumba mdomo wakati unakula.
Huko hatujafika bado, samahani sana. Na kwenye kunawa tumesema, si ndio eh? Kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto, Ukae vizuri, ukae ukiwa ukae ule mkao wa hivi ule.
Kukaa kwenye kiti hata kama umekaa.
Unajua mkao kukaa hivi?
Kuna umesema kuna aina mbili ya kukaa.
Kuna kula kukaa hivi na ile kukaa kukalia nini?
Mguu juu.
Mguu. Hajui mshamba huyu.
Naujua.
Unajua eh?
Kama hivi sema.
Aha, basi.
Nampa mfano basi kama hivi.
Tayari anaujua. Umeona? Hizo ni baadhi ya adabu ambazo tumesoma wiki iliyopita. Sasa leo tuangalie, tuendelee na adabu zingine. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi. Yaani tukifuata hizi taratibu, hizi adabu za kula, tutakuwa tumemfuata nani?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katufundisha. Sawa? Na imani hata watazamaji wetu, watoto na hata mzazi atakuwa na yeye anapata faida, lakini pia atafundisha mtoto wake, kwa sababu watoto wengi saizi bado wako madrasa saizi, wengi sana katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo mzazi yuko anakaa pale anaangalia ili mwanawe akirudi aweze kumfundisha naye, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Umeona? Sasa leo tuendelee na adabu zingine leo. Ziko nyingi sana. Muumini, nitajie moja wapo ambayo hatujasoma wiki iliyopita.
Kuna vingine bado hajazimaliza.
Zipi?
Sizikumbuki.
Tayari tushamaliza sisi. Yaani kama ukumbuki maana tushamaliza tayari.
Ilikuwa ipita. Tayari tushamaliza.
Tushamaliza sasa, tunaendelea sasa.
Lakini sasa tunaendelea.
Muhammad, changamka, unajua mimi nataka vijana wenye kuchangamka.
Na nyingine ndio
Nataka uchangamke, nitajie adabu moja wapo unayojua wewe ya kula.
na nyingine ya ukila unafumba mdomo.
Sasa utakulaje umefumba mdomo ndugu yangu?
Ukila yani ukitafuna hivi
Sasa chakula utatujaje mdomoni ukifumba mdomo shehe?
au unakula, lakini kutafuna utafuni kama ng'ombe, unafumba mdomo.
Yaani ni hivi, na hiyo ni katika adabu ya kula kwamba unapotafuna utafune bila kutoa sauti. Sawa? Unatafuna ukiwa umefumba mdomo. Hem, tafuna muumini kuone. Au usitabasamu, nataka utafune.
Ni kila
Tafuna Muhammad. Umeona? Mwana utafuna, usitafune. Kama vile ng'ombe anapotafuna, wala usitoe sauti.
ile wala usifanye sauti.
Ukitoa sauti wewe unakuwa umefanana nani? Na panya. Panya akitafuna anatoa sauti. Tafuna kimya kimya. Yaani ukitafuna mimi nisikusikie.
Umesahau kitu.
Unaweza? Unaweza? Utafune nisikusikie na utafuna. Nikuone tu mdomo unacheza cheza hivi ta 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 basi.
Umesahau kitu.
Nini?
Ilikuwa imepita kuna kitu moja tumesahau hajasema.
Kipi?
Kusema bismillah. Yaani ukisema useme kwa sauti ili mtu mwingine anakuwa hapa kusikia.
Yaani baada kusema kwamba utafune kwa sauti ndio nimekumbuka.
No. Kusoma dua kwa sauti.
Tumeshasoma ni katika hadithi ile ile moja tumesema kwamba samillaha, taja Mwenyezi Mungu, ndio dua hiyo ya kula, si ndio? Lakini unaposoma dua basi hakikisha uisome kwa sauti ambayo mwenzako anaweza kufanya nini?
Kukusikia.
Akaisikia, na yeye kama amesahau basi aweze kuisoma.
Naam.
Lakini usiache kumkumbusha mwenzako asome dua. Si mwenzako tu, hata mama yako, baba yako.
Naam.
Kama mnakula pamoja au umemuona anakula, basi mwambie baba dua ya kula. Mwambie mama dua ya kula. Mwambie mu'min dua ya kula. Usiache dua ya kula. Kwa nini? Kwa sababu kama ukusoma dua ya kula wala na nani?
Unakula na shetani.
Shetani.
Ndio maana tushibi.
Ndio maana unaongeza kila saa, unaona mbona mimi si
Mtu akisema bismillah ndo anashiba, lakini kama mtu anakula
Yaani kama ukusoma dua ya kula ukala tu hivi haushibi, kwa sababu mko wawili pale mnakula. Ndio jamaa anapakia tu wa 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 wa. Hashibi, kumbe anakula na nani?
na shetani, alafu akila anatema.
Shetani yenyewe kila alishibi vile vile, linakula tu, linakula tu, linakula tu. Wewe huoni. Wasiwasi, nasikia njaa sijashiba. Kumbe ulisahau kusema bismillah.
Alafu na shetani anakunywa juice na yeye alafu anatema humo humo.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo katika adabu nyingine ya kula kwamba unatakiwa utafune taratibu, usitafune kwa kutoa sauti.
Sawa?
Naam.
Ukachwaka chwaka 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 chwaka. Kimya kimya. Taratibu. Mdomo ukiwa unafanya nini? Umefumba. Kwa sababu ukitafuna mdomo ukiacha wazi, naweza kuona chakula kilichokuwa mdomoni mwako, au unaweza ukatema baadhi ya chakula katika sinia. Sasa itakuwa ni nini? Ni uchafu.
Uchafu.
Na Uislamu ni nini?
Haitakiwi uchafu.
Uislamu ni usafi. Si ndio shehe wangu bwana?
Ndio.
Au niambiaje? Au Uislamu uchafu?
Ndio. Usafi.
Ah bwana wewe, mbona mchafu hapa?
Yenye imechafuka.
Imechafua haijachafuka, hizo chafuka yenyewe.
Yenye imechafuka.
Umeona? Kwa hiyo kutafuna bila ya kutoa sauti. Kwa hiyo watoto wanapokula na wazazi, zamani sisi zamani tulikuwa tunafundishwa adabu za kula wakati wa kula na wazazi wetu. Umeona? Miaka hiyo wakati bado vidogo wadogo wadogo, vijana vijana. Sawa? Ukitafuna kwa sauti. So unakula na baba na mama na nani, ukitafuna kwa sauti utapigwa kofi la shavu. Pum! Sababu hapo utakuwa ushajua, hapa nimekosea hapa. Kwa hiyo unajirekebisha. Umeona? Lakini sasa hivi hakuna, unatafuna mbele za baba ya mama, unatoa sauti pacha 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 pacha. Baba anakuacha tu, mama anakuacha, hakufundisha adabu za kula. Lakini sisi tulipigwa makofi ya shavu, anakupiga na tonge la ugali la uso. Imradi tu uweze baadaye mbele za wageni usitafune hivyo, tafuna vizuri kabisa. Muumini, umefurahi? Umeona? Kwa hiyo unapotafuna tutafune taratibu, sawa eh? Tusitafune kwa misauti sauti. Hasa unapotafuna Big G. Unaweza kutafuna Big G mpaka mtu nje akasikia huko. Pia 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 pia. Taratibu bwana. Hakuna sema.
Ndio.
Hiyo ni katika adabu nyingine. Kwa hiyo hiyo hapo tayari tushaipita hiyo. Hata mtazamaji wetu tayari ameshapata faida mojawapo. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, kama mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, unaweza ukamshirikisha mwanao katika mada yetu hii kupiga simu moja kwa moja studio za Africa TV Swahili ili aweze kututajia baadhi ya adabu za kula ambazo umemfundisha wewe kama mzazi au mlezi, au amefundishwa shuleni au madrasa. Namba ya simu inapita katika runinga yako hiyo. Fanya haraka sana ili na mwanao aweze kushiriki nasi. Unaona watoto wamejaa hapa, wamejaa tele, wanafurahi, wanabatasamu, wanatabasamu eti nimekosea.
Wanatabasamu.
Wanabatasamu.
Wanatabasamu.
Mumin, wanabatasamu, si wanabatasamu au sio? Huyu hajui Kiswahili huyu. Hajui Kiswahili huyu mshamba huyu.
Wanatabasamu.
Hajui eti wanabatasamu. Wanatabasamu, sawa eh? Kwa hiyo watoto wenzenu nao wana haki ya kutabasamu kama nyinyi mnavyofurahi hapa, basi na wao wafanyaje? Wafurahi, sio mfurahi peke yenu tu.
Wafurahi.
Sawa eh? Kwa hiyo ni katika adabu mojawapo za kula. Nyingine, ngoja kwanza, ile ya kwanza itaja nani? Utaja wewe hapo. Mumin.
Kutia, yani ukila utie vizuri kwenye mdomo. Yani usitie mavidole ndani ya mdomo.
Kuna watu hawezi kula ubwabwa. Unajua ubwabwa nyinyi? Unajua ubwabwa?
Ndio.
Inawezekana mnaupenda nyinyi eh. Ubwabwa au kwa lugha nyingine unahitaje? Wali. Kwa Kiarabu mnauitaje? Ruzi, si ndio? Sasa kuna watu wengine hawezi kula ubwabwa. Mtu mkono ule anaufanya hivi tap. Hivi ulivyo hivi, atapeleka mdomoni hivi hivi. Na vidole vitaingia wapi? Mdomoni.
Anakula vibaya.
Sasa huu unakuwa si utaratibu.
Kama anakula hivi, anachukua hivi, wanaongea hivi, anaingiza na vidole kabisa.
Sasa kumbe unatakiwa ule taratibu tu yani.
Na usijaze, unamwaga mwaga.
Yaani ule taratibu tu yani, tena vizuri tu yani. Usitafune ovyo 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 na nini, sawa? Kwa hiyo adabu nyingine ya kula ni kutozungumza wakati wa kula. Nimekukamata leo. Ndio tabia yako. Ndio tabia yake huyo eti eh? Si unakula naye kila siku? Ndio tabia yake kile anazungumza. Uache. Uache, uache. Unapokula hautakiwi kufanya nini?
Kuongea.
Kuongea, kuzungumza, kimya. Yaani kula taratibu.
Tabia yenu kila mnazungumza zungumza nyewe, mnaenda mnadisana stori za shuleni tena. Najua leo bwana ustazi kanichapa. Sijui mimi swali fulani, kuna swali fulani nimelikosa. Sijui nitoka hapa kacheze mpira hivi na hivi, sijui leo kuna katuni leo. Mpenzi wa katuni.
Oh, hapa huyu hapa. Baba wa kucheza mpira.
Sasa wakati wa kula ni muda ambao unatakiwa utulie, mule chakula kifanyaje? Kiteremke vizuri tumboni. Sawa? Unakula unaongea ongea unakula, inawezekana ukatema chakula katika sinia au ukamtemea mwenzako wapi? Katika nguo zake. Kama unavyokohoa. Unapokohoa unatakiwa kufanya nini?
Kufumba
Namuona shehe wangu hapa. Kinaweza naweka mkono hivi nasema yes. Umeona hizi zote ni katika nini? Ni katika adabu kwamba unapokula hautakiwi kufanya nini? Kuzungumza.
Na nani hii na
Kwa hiyo wazazi msiwaruhusu watoto wao kufanya nini? Kuzungumza wakati wa haitakiwi kuzungumza, kimya.
kula. Na pili nani hii ukipiga chafya nani wadudu wanatoka na chakula chingine kinatoka.
Sisi tupo katika adabu ya kula au katika adabu za kupiga chafya? Shehe wangu muumini, tupo katika adabu ya kula au katika adabu za chafya?
Angalia, lakini akati muda wa kula hamna kuna nini unaweka mdomo kwa sababu inaruka vyakula inatoka,
Zote hizo ni katika adabu kwamba unapopiga chafya lazima ufiche, uweke mkono wako hapa.
lakini
Umeona? Kwa sababu unapopiga chafya kama kitu kiko mdomoni kinaweza kikafanya nini?
katoka
Katoka. Tena kinaweza kikatokea mdomoni au hata puani.
Alafu vile vile ukila, yani ukimaliza kumeza haitakiwi kufanya.
Mbona mpeleka mbio mbio mtoto wewe? Mimi sijafika huko bado.
Sina adabu lakini
Hii tumemaliza hii eh? Kula bila ya nini?
ya
bila nani hii
Bila kuongea.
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 Sawa eh? Yani kimya kimya. Yaani kama hivi tuko hapa tunakula hivi, hakuna mtu kuongea hivi tu. Wewe usicheke. Hakuna kucheka, unacheka nini? Hamna kucheka. Yaani ni kimya kimya tu hapo. Kila mtu mkono kwenye sahani mdomoni. Umeona? Hamna kuongea. Nyinyi hamuwezi, nyinyi tabia yenu kila mnaongea. Alafu nyingine kasema shehe wangu hapa kwamba baada ya kula, baada ya nini? Unatakiwa kufanya nini? Ulambe vidole. Unajua tena unapokula ubwabwa au unapochoweza mchuzi, vidole vinabaki nini? Na mchuzi mchuzi ile nini? Kwa hiyo unafanyaje?
Bila
Unalamba. Sio uchafu, ni katika sunna ya Mtume. Mtume alikuwa analamba vidole vyake baada ya kula.
kwa sababu lakini hamna kulamba vidole wakati unakula.
Sio wakati wa kula, baada ya kula, baada ya kumaliza kula.
Mara mwisho
Sawa? Kabla ya kunawa. Unalamba, unatoa athari ya chakula kilichobakia wapi? Katika vidole vyako. Wewe unalamba vidole vyako baada ya kula?
ninalamba nasema ukweli.
Muongo wewe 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 wewe. Nikisha niambia tayari wewe muongo.
Sisi tunafundishwa.
Wewe muongo. Muumini. Hamna.
Baba yetu analamba. Muhammad wala alambi kwa sababu wala hapendi kuingiza
Hii sunna watu wengi wameiacha na wengi hawaijui. Sawa? Wengi hawaijui kwamba baada ya kula unatakiwa kufanya nini?
ulambe.
Ulambe vidole vyako. Sawa? Ni katika sunna ya Mtume jamani. Si maneno yetu haya. Maneno yangu mimi na Muhammad labda au na shehe wangu hapa kofia kubwa nini? Maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafuata nani shehe wangu? Tunafuata Mtume. Umeona? Kwa hiyo unapolamba vidole baada ya kula basi tunafuata nani hapo? Tunafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shehe unataka kuniambiaje ndugu yangu?
Na ukimaliza kula kama baba yako au mama yako hajamaliza kula, so unainuka unakaa juu ya kitanda unasubiria pale pale chini na usinawe wa kwanza.
Kama tulizungumza wiki iliyopita hiyo eh? Hatujazungumza eh? Anayeleta chakula ni nani? Ni mtoto, si ndio?
Mtoto.
Na anayetoa vyombo ni nani?
Mtoto.
Kwa hiyo kama maana kwamba umekula wewe umeshiba, baba au mama au kaka hawajashiba bado, bado wanaendelea kula. Usinyanyuke pale kwenye kiti chako mpaka amalize, utoe vyombo upeleke wapi? Jikoni.
Alafu usafishe. Hiyo kazi ya nani?
Ya mtoto.
Lakini wazazi wetu wa siku hizi hawatufundishi. Vyombo anatoa mama, chakula analeta mama, anasafisha mama, eh? Muda mwingine mfanyakazi ndo analeta chakula, anasafisha mfanyakazi, vyombo anatoa mfanyakazi. Kumbe hata sisi tuna haki ya kufanyia kazi hivi vitu, kwa sababu leo kesho upo, leo upo kwa mama, si ndio? Kesho upo kwako. Ukiwa kwako wewe na familia yako, Sheikh Mumin, utakuwa na watoto, si ndio? Sasa je, utawafundisha vipi adabu za kula kama wewe kufundishwa?
Utaweza kumfundisha?
Utafundishaje wakati hujafundishwa?
Huwezi kumfundisha.
Huwezi kumfundisha kwa sababu mwenyewe hujafundishwa. Ila kama ungefundishwa basi na wewe utafundisha watoto wako. Umeona? Ni sawa sawa na mzazi wako, sawa? Amekupa pesa au amekupeleka madrasa ukasoma ukaelewa dini mpaka umekuwa mkubwa, sawa? Akafariki, sawa. Sasa wewe ambaye mtoto ndio umepelekwa madrasa, umesoma dini, umejua, sasa wewe mtoto ndio unatakiwa umwombee dua nani? Mzazi wako. Sasa nafikiri kama ukusoma madrasa wewe, baba akupeleka madrasa, utamwombeaje dua babako na mama yako aliyokufa? Huwezi. Kwa sababu ufanyaje? Ukusoma dini wewe, ukwenda madrasa. Wakati shekhe kaenda madrasa unamcheka hilo shamba huyo. Wenzako wanacheza mpira huko, wanacheza nini? Yeye anaenda madrasa anasoma, anarudi nyumbani, anaendelea na maisha. Umeona? Lakini tusome ili na sisi baadaye tuje kuwafanyaje? Kuwafundisha wenzetu. Sawa? Kwa hiyo katika adabu hiyo tumesema ni nini hiyo?
Ya chakula.
Hiyo tulizungumza adabu ni ipi? Kutoa vyombo baada ya kula mashehe. Njaa zinauma nini? Shehe, njaa inauma? Sema kuna Hades pale iko tayari. Haupendi Hades eh?
Napenda.
Mongo wewe.
Napenda.
Shata.
Napenda.
Pilipili unapenda?
Ndio.
Huyu jamaa muhindi nini? Wewe muhindi nini?
Nyumbani
Fataje?
fata napenda.
Fata.
Wewe Msudani rafiki yangu wewe. Mimi sipendi fata.
Si nyumbani tunanunua full.
Sote wa Sudani, khalas sote wa Sudani.
Mimi sipendi fata hata siri.
Si nyumbani tunanunua full, tunakatakata fata alafu tunaweka alafu tunakula.
Hata na sisi tunafanya nyumbani vile vile tukitaka.
Miaka hata sipendi. Mimi imenishinda kabisa kula fata. Sipendi kabisa, imenishinda. Basi tu yani hata sipendi. Nimekula mara hiyo. Mara moja tu basi. Sipendi. Afu watu wengine haweki chumvi, si tatizo. Haweki chumvi, wanaweka tu mafuta na ile nini ile.
Ile jibna.
Jumna.
Basi. Hiyo tumesema katika nini kutoa vyombo, sawa eh? Na nyingine baada ya kula. Baada ya kula. Sawa eh? Kuna nini? Kuna kuosha mikono, si ndio?
Cha mwanzo unasoma dua alafu ndo unakosha mkono.
Nasikia maneno hayo? Kasemaje?
Sijasikia.
Huyu jamaa leo shule kachapwa nini huyu? Kumbe nini? Mbona mawazo wazo sana leo yangu? Kasema hivi dua baada ya kula. Haujui wewe.
Najua.
Hebu nisome taratibu nikusikie.
Alhamdulillah.
Simuona kakosea. Nilikwambia hajui. Anasomea dua ya kula.
Najua.
Wakati mwambia dua baada ya kula, hajui.
Najua.
Tusomeni wote, tusomeni wote. Shika mic hapa, shika mic. Tusomeni wote dua ya kula, baada ya kula.
Alhamdulillah alladhi at'amana.
Ngoja. Huyu anasema alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Umeona sasa? Hujamsikia, mimi niko karibu naye hapa. Afu jua mic yako nakusikia vizuri hapa.
Alhamdulillah alladhi at'amana, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alana minal muslimin.
Twende wote moja. Huyu jamaa ajui huyu.
Asante mama.
Asante mama, twende mumu.
Ndio.
Twende kazi. Twende kazi.
Asante mama kwa chakula, Mungu akuzidishie kheri na baraka ziwe juu yako.
Amin. Umeona maneno matamu hayo. Watoto wachache sana wanaowashukuru mama zao kama hivyo. Hivi lini wewe umeenda kumwambia mama yako, mama asante kwa chakula, Allah akuzidishie kila la kheri? Lini?
Nimwombe mama.
Lini umwambia mama wewe, mama asante sana kwa chakula chako, Mungu akubariki?
Baba alinifundisha.
Nienda uniambie ni lini umemwambia mama yako hivyo? Sawa, baba alikufundisha. Lini ulimwambia mama? Mpaka mama mwenyewe akafurahi akasema, oh mashallah mwanangu kanishukuru leo alhamdulillah. Lini ulimwambia? Hakuna, hujawahi kumwambia.
Wallahi nipo na miaka mingi.
Lini umemwambia mamako? Angalia miaka mingapi huko.
Nakwambia toka siku hivi.
Alipokuwa mdogo.
Muhammad alipokuwa mdogo.
Nakwambia kwanza toka siku hivi mpaka leo. Mpaka leo namwambia.
Umeona sasa? Alipokuwa mdogo.
Na miaka 7.
Unapo baada ya kusoma dua ya kula, unataka umfuate mama umwambie mama asante kwa chakula chako, Allah akubariki, akuzidishie kila la khairi. Sawa? Mama ndo anahangaika kupikia jikoni, mama anaungua kule na moto, anaungua na maji ya moto, jasho linamtoka.
Lakini siku moja nimekosa.
Usimshukuru mama yako kweli? Hata mimi sikumbuki lini nimemshukuru mama.
Siku moja nimekosa. Siku moja nimekosa.
Ah bwana.
Natasema naambia mama asante kwa chakula nimeipenda, lakini maharagwe sijaipenda.
Okay, basi hem tuende kwa haraka haraka. Naona muda nao tupa mkono. Unajua tena muda kama ukuta. Ukitaka kupigana nao
Ndio kama hiyo hikma.
huwezi. Kwa hiyo lazima ukubali tu muda uishe ili mambo nyingine yafanyaje? Yaende. Sawa eh? Kwamba kuokota tonge lililo dondoka. Kama ugali umekula tonge kidondoka, basi inabidi uliokote ukule. Uokote tonge lako, kama kuna uchafu uchafu utoa, peleka
Lakini anko watu wanasema upulize.
mdomoni. Sawa eh? Ehe. Na? Yani kama kuna uchafu unatoa, alafu ndo unakula. Sio upulize.
Lakini kupuliza sio adabu.
Lakini pia vile vile katika adabu ya chakula, kuto kupuliza chakula au kinywaji. Sawa eh? Mtume anasema abridu ta'ama fa inal harra. Hakuna hakina baraka chakula cha moto. Chakula kiache kwanza kipoe, alafu ndio kule vizuri kabisa. Sawa she?
Na kama wamekwambia la tashrabu sakhin bishidda.
Alafu maji chai ya moto inapata tabu, unapata tabu wewe, kwanza unaungua ulimi.
Kwanza na yanatoka majasho.
Unaungua huku juu huku. Umeona? Mpaka kidonda. Kwa hiyo kama ni chai basi chai iache ipoe kwanza, alafu ndio unywe kwa uzuri kabisa. Sawa eh? Lakini pia ukinywa usinywe ufanyaje? Umesimama. Unywe ufanyaje ni?
Miaka.
Umekaa. Sawa eh? Lakini kutotoa aibu ya chakula. Ah, mama leo chakula kina chumvi.
Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma aba an-nabiyyu ta'aman qitta
So kutwa qattu. Nasikia maneno ya Mtume hayo.
idha ishtahahu akalahu wa
Na
Yaani ni hivi, Mtume hakuwahi kutoa aibu ya chakula hata siku moja.
idha
hata kama haipendi
Umeona? Hata siku moja. Akila chakula kama hakina chumvi, yeye anakaa kimya, anakula hivyo hivyo. Ah, leo mke wangu leo bwana, leo mkono utoboka leo. Maana akikwambia mkono utoboka maana yake nini? Chumvi nyingi. Kama ulivyoweka hivi, mkono umetoboka hivi, kwa hiyo chumvi nyingine ikapita huku. Kwa ndio maana chumvi imekuwa nyingi. Kwa leo mke wangu leo au mama leo, mama leo chakula chumvi nyingi leo, chakula kijaiva leo. Leo si chakula hivi. Usiseme. Chakula kama hakina chumvi, wewe kula hivyo hivyo.
hata
Kama kijaiva, kula hivyo hivyo mpaka umalize. Ila usitoe aibu ya chakula, sawa eh? Lakini pia kuto kufanya israfu ya chakula.
kama alivyosema Allah chakula,
Kuto kufanya israfu ya nini? Hapa ubwabwa, ugali, maharage, maandazi, chapati, pilau, nini nini nini. Kama bwabwa, ubwabwa na maharage yake pale unakula maliza basi. Kuna watu wengi wana shida chakula, si ndio? Pelekee jirani yako naye afaidi, afurahi na yeye. Kwa hiyo tusifanye israfu katika nini?
ya chakula.
Katika kula. Muda wa kutosha muumini. Naona una mengi sana kuzungumza, si ndio?
kama alivyosema Allah Taala.
Na mengi tena sana, imebakia moja lakini bado hujamaliza.
Lakini Muda nao haututoshi ndugu yangu, unajua tena.
Mimi sasa hivi nataka kusema tu ya kunywa maji basi.
Embu mnawaambia nini watoto wenzenu ambao wanatazama sasa kipindi hiki? Mumin, tuanze ngoja Mumin hapo, unawaambiaje watoto wenzako kwa katika adabu za chakula? Haraka haraka, dakika 0.
Mimi nataka tu wakula kwa adabu.
Mpe Muhammad hapa. Muhammad, unaambiaje watoto wenzako kwenye adabu za kula?
Mimi nataka kula adabu na wanamaze na wasikilize.
Mpe shehe wangu hapa, unaambiaje watoto wenzako kwenye somo letu la leo?
Wasikule vibaya na wasiingize vidole kwenye mdomo.
Asante sana. Shehe wangu hapo.
Wafate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Marhaban. Mtoto mwanamke mzuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, hiki kilikuwa ni kipindi cha watoto. Kama ulivyoona leo wamefurahi, wamecheka, wamebatasamu, eh? Wamefanyaje? Mmefanyaje?
Tabasamu.
Mmebatasamu, eh?
Tabasamu.
Mmetabasamu. Lakini tunasikitika kwamba hapakuwa na simu hata moja ya kuashiria kwamba kuna watoto ambao waliokuwa wanajua adabu za kula. Hakuna. Lakini insha Allah taala huenda wiki ijayo pakawa na simu nyingi tu. Lakini nikwambie mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Tuwaage watazamaji wa Africa TV kuwaambiaje? Ma'assalam wa ila liqa. Tuambie pamoja, ma'assalam wa ila liqa.
Maasalam wa ila liqa.